لا إله إلا الله عدد ما مشى في السماوات والأرضين ودرج.
Unaangalia Jitihada Online TV, elimu, mifano na udadisi.
Na kufundisha aya mbili. Zitumie aya hizi mbili insha Allah kuzisoma kwa utaratibu nitakaokupa, zitakusaidia kuharibu kila aina ya ubaya na uchawi unaofanywa nyumbani kwako, hasa pale unapolala au katika ofisi yako au eneo lako la biashara. Unachotakiwa kufanya ni kuwa uandae ubani unaitwa ubani mashtaka, kisha usage vizuri ubani ule uwe kama unga, alafu lala, kisha amka baina ya saa 7, saa 8 na saa 9, hapa katikati ya masaa haya niliyokutajia. Ukishaamka usiku huo, chukua chotezo kisha choma ule ubani. Wakati unachoma ule ubani unazisoma aya hizi. Aya hizi mbili, aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Taha na ni aya nambari 69. Aya hii inasema wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Hakikisha unaisoma aya hii mara 47. Aya nyingine ipo katika Suratul Furqan ni aya nambari 23. Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Basi zisome, mimi nakuandikia katika skrini yako hapo, utaziona, kizitafute. Soma aya hizi mara 47 47. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3. Yaani ukiamka usiku na swali rakaa mbili, kisha unasoma. Katika hizo rakaa mbili utakazozisoma, utakazoziswali, rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na utasoma Qul huwallahu ahad. Rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha, utasoma na Alam nashrah laka sadrak, sura hiyo. Kisha baada ya hapo toa salamu kama kawaida, na nia ya swala ni swala ya sunna. Kisha baada ya hapo ukiwa katika mswala wako fanya haya niliyokuambia, soma ya hizo mbili mara 47 47, inshallah, huku kitia nia yako dhidi ya majambo yako ya hapo nyumbani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Nikombe tu subscribe, like, share na kucomment. Kama ni TikTok basi tu.